Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amefuatwa na mmoja katika masahaba, akamuulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani ambao kwamba nafaa niusuhubiane na yeye kwa uzuri na wema? Mtume akajibu na kusema mamako, kisha nani? Mamako, kisha nani? Mamako, kisha nani? Babako. Kweli kila unamsikia anakwambia mambo yake yamebanika na maisha yake yamekuwa magumu na hakuna nuru kwa yote ambao kwamba anaendea mbio. Kitu ambacho kwamba tumekisahau na hatukielewi ni kuwa tukiwa wema kwa wazazi wetu, mambo yetu yatakuwa na nuru na yatafunguka na yatakuwa mazuri zaidi. Na kisa cha Yusuf kinatupatia funzo. Yusuf alipokuwa ameota nyota 11 na jua na mwezi linamsujudia. Ikawa wa kwanza kumweleza na kumshauri jambo hili ni babake. Hii tupe funzo mimi na wewe kwamba jambo lolote linalotokea wa kwanza kumshauri ni mzazi. Pili, inatupatia funzo kwamba ndugu wale ile nyota 11 ni ndugu zake Yusuf, ama jua na mwezi ni wazazi wake Yusuf. Inatupatia funzo kwamba wazazi wako ndo mwangaza wako katika maisha yako, kwamba mama peke yake ndio yuifanya bila baba. Anabeba ujauzito kwa udhaifu. Sababu ya pili, anazaa kwa udhaifu. Sababu ya tatu, yuanyonyesha yeye peke yake mama. Kupitia hizi sababu tatu ndo mama akatajwa. Tambua ya kuwa huwezi pata ridhaa za Mola wako mpaka uridhiwe na wazazi wako, hasa mama. Tambua ya kuwa hauwezi kuwa umemshukuru Mola wako mpaka uwe umewashukuru wazazi, hasa mama. Ridha Allah fi ridha alwalidain, ridha za Allah zinapatikana wakiridhika wazazi wawili, hasa mama, na hasira za Allah zinapatikana wakikasirika wazazi wawili, hasa mama. Anishkur li walwalidaik, nishukuru mimi na wazazi wako wawili. Kosekana jua na mwezi, imekosekana nuru, na yoyote aliyokosa wazazi amekosa nuru katika maisha yake. Tuheshimu wazazi wetu, hasa mama zetu. Hakuna kilichokuwa na thamani kitakacho ziba pengo la mama. Mama ndo kila kitu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.